Ewe Mwenyezi Mungu mpenzi, mwenye mapenzi makubwa juu yetu, na msamehevu mwenye msamaha mkubwa juu yetu, na mrehemevu mwenye huruma kubwa juu yetu, tunakuomba utufikishe ndani ya Ramadhan. Na ukitufikisha ndani ya Ramadhan, tusifike tu tukawa idle, tufike ndani ya Ramadhani tukiwa wenye sifa za kufunga, sifa na nguvu na afya ya kusimama usiku na kusimama mchana. Tuwe na uwezo wa kutoa sadaka, uchumi wetu uwe mzuri, tuweze kushiriki ibada ya sadaka. Tusome Qur'ani kama tulivyoelekezwa na tuifanyie kazi Qur'an. Tuwe wenye kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na tuwe wenye kufanya tasbihi na tahlili na tahmid, na tuwatembelee wagonjwa, tuwatembelee wajane, tuweze kuwajali mayatima, tushughulike na watu wenye shida mbalimbali, tusaidiane sisi kwa sisi, tuzijali familia zetu. Hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama hayatufanyika hayo, hakuna haja ya Ramadhani. Yaani kama Ramadhani itakuja alafu hayo huyafanyi, maana yake hakuna haja ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu, nilikuwa nakuwekeni attention kwamba mjue, pamoja na kwamba tuna hotuba zetu, lakini leo ni 13 Shaaban na ni kwenda nusu, na zitabakia siku chache, kama sio siku 14, 15, 16, 17, itakuwa Ramadhani imeingia ndani ya majumba yetu, na tutatakiwa kuishiriki kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na amri ya Mungu aliyoitoa juu yetu insha Allah. Taban Waislamu, nianze pale nilipoishia. Kile kisa cha wiki iliyotangulia kilikuwa na maana yake kuhusu Shaaban. Kwa wale ambao tulikuwepo na kwa wale ambao hatukuwepo, tulikuwa tunatoa tafsiri ya ndoto ya mmoja katika wachamungu waliotangulia, katika wafuasi wa masahaba na wafuasi wa Mtumi, at-tabi'iyu kabirun, at-tabi'iyun kabir, rajulun min ar-rijal, jabalun min al-jibal, shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha, sahibu as-sumu wal ma'al, المحقق الأديب والمدقق اللبيب ملجأ الفقراء. Tulikuwa tunamzungumza sahabi man tabi'iyun kabir Hasan al-Basri, ambaye aliota ndoto na ndoto ikamshughulisha baada ya kuona malakul maut, malaika wa kifo, amemuuliza, je, umri wangu umebakia siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi, muda gani umebaki? Ndani ya ndoto. Malakul maut hakumjibu kwa maneno, alimwashiria mkono, akamwashiria mkono tena huku akiwa amechambua vidole vyake vizuri, amevichambua, akamfanyia hivi. Sasa hii hivi tusiitumie kwenye mambo yetu yale mipira, kwamba siku hizi mtu akifanya hivi anakuwa na maana ya timu gani inashinda goli 5. Naomba watu wasije wakasema shekhe tena ameanza. Hatuko huko mabwana. Tupo kwenye ndoto ya Hasan al-Basri ambayo malakul mauti alimuashiria hivi, bana, umri wangu umebakia siku ngapi? Umebakia umri gani? Malakul mauti hakumwambia zimebakia siku ngapi, mala miezi mingapi, wala miaka mingapi, bal ashara ilaihi bilyad, alimwashiria tu hivi, akhalafu akapotea. Amepotea malakul mauti. Imamu ameamka, anakuta adhana inatolewa, kumbe ni ya adhana ya alfajiri. Akajiandaa uzuri, akafanya adhkari za nyumbani, akachukua udhu wake, akafanya mambo yote. Wacha Mungu ana mambo makubwa.
Halafu akaanza kuelekea msikitini, akaswali jamaa msikitini swala ya alfajri. Baada ya kumaliza, kulikuwepo na shekhe mtaalamu bingwa wa kufasiri ndoto anaitwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin naye ni tabi'i. Muhammad ibn Sirin naye ameswali, anafanya adhkari zake. Baadaye alipotoka shekhe akamfuata Imamu Hasan al-Basri, akamfuata akamwambia, Imamu, wewe ndiyo mtaalamu wetu, Mwenyezi Mungu amekuruzuku ilmu ya taabiri ru'ya, wewe unaziabir ru'ya, yani unazitolea ishara ama maelezo ama unajua yaliyomo ndani ya ndoto kwa ishara. Akamwambia, umeota nini? Akamwambia kisa kizima cha ndoto ilivyokuwa. Baadhi ya mambo siyarudii kwa sababu wiki iliyotangulia tuliyasema. Alipomwambia vile Imamu Muhammad bin Sirin, akamwambia tafsiri ya ndoto yako aliyokuashiria Malakul Maut, maana yake amekwambia ukasome aya ya 34 sura ya 30, sura ya 30 aya ya 34, kaisome, ndio tafsiri yake. Alipokuambia hivi alikuwa anakurudisha huko. Tafsiri ya ndoto yako utaipata kwenye sura ya 30 aya ya 34, Suratul Luqman. Hii Suratul Luqman aya hii ya 34 inasema hivi: Inna Allaha, ya jamaa isma'u wa'u wasma'u ma qalahu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa ar-rahim ar-rahman. Madha yaqulu 'ala al-'arsh? Yaqulu inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksubu ghad wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha khabirun alimun khabir. Aya hii mabwana, isikilizeni uzuri, itakusaidia wewe, itanisaidia mimi na itamsaidia yoyote akiifuatilia. Na ndiyo maana nimeileta kwa sababu watu tumezubaa sana, watu tumejisahau sana, watu hatunufaiki na ile neema Mungu anatuletea mawasimil khairat. Mungu anatuletea misimu ya kufanya kheri kwa wingi. Unaingia msimu huu, unaingia msimu huu, ukitoka msimu huu unaingia msimu huu, lakini wanasu ghafilun, watu tumejisahau kabisa, watu tuko msingizi wa fofofo, usingizi mzito kabisa.